Bwana, siku kadhaa zilizopita tulizungumza maeneo haya haya na komando wa Yanga kutoka mkoa wa Iringa ambaye aliniambia vitu vingi sana, na yeye ndiye aliyeniambia kwamba 93 alikuwa mkubwa kabisa na ile kombe la Simba fainali hapa Uhuru lilikuwa ni kombe la Mashudu wa Biola na sio kombe la Kafu. Leo Yanga yake inaingia nusu fainali ya kwanza goli 2-0. Tunataka tuzungumze naye. Bwana komando, mambo vipi?
Poa kabisa bwana.
Bwana, nataka tuanze mazungumzo yetu. Kwanza hongera kwa ushindi wa goli 2-0.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ulitegemea leo mambo yangekuwa kama ilivyokuwa hivi ama ulitegemea zaidi ya hivi?
Nilitegemea vile. Nimetegemea goli tatu na goli tatu zimeingia. Kwa sisi watu wa Nujumu, Yanga ameshinda goli mbili, lakini wale mabwana alifunga goli likakataliwa. Kwa kinujumu lile ni goli. Kwa mechi zile ilikuwa na goli hizi. Goli zote zimeingia. Nyavu zimetikisika mara ngapi? Mara tatu. Sasa nashukuru kwamba umekumbuka historia ya mwaka 93. Sasa leo nimekuletea vitu vipya.
Nipe vitu vipya.
Nakuletea vitu vipya vya mwendelezo.
Vinasemaje?
Kwa maana yake wewe ufanye research. Mwaka 93 ni kwamba Simba alicheza kombe la Mashudu ya Biola. Lakini kuna baadhi ya Google hizi zinasema uongo. Sabana. Mwaka huo Yanga ndio alichukua kombe. Mshindi wa pili alikuwa ni Malindi. Malindi ndio alishiriki kombe la nini? La kombe la washindi, kipindi cha kombe la nini? La washindi. Simba alishiriki kombe la Mashudu ya Biola. Mashudu ya Biola aliandaa kombe la watu weusi. Timu nne tatu ndio zikashiriki, Simba ndio akacheza finali. Sasa kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kucheza, kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kushiriki kombe la kwa sababu sisi ndio watu wa kwanza kushiriki kombe kuingia robo finali kombe la klabu bingwa, robo finali kombe la klabu bingwa mwaka 98. Baada ya mwaka 98 sisi tulipotea kwa sababu ya uwekezaji. Yanga iligawanyika, kama unakumbuka, kwa kuna Yanga asili, Yanga kampuni, ikawa Yanga tofauti tofauti. Sasa baada ya uwekezaji kuwepo wa ukweli, sisi tunaweka rekodi tena. Kombe hili waliosema wao kombe la Luza ambalo walitozwa faini dola 10,000 kule Sabana South Africa. Sasa sisi tumecheza nusu finali na tunakuwa tunacheza finali, na tunacheza finali na tunachukua kombe. Nimekupa akiba hiyo. Tunachukua nini? Kombe.
Uhakika.
100%. Hawezi kufunga goli tatu bila. Hawezi.
2-0
Hawezi. Kwa sababu sisi tuna beki, tuna ukuta wa Berlini, tuna viungo ambao ni 140 tupu na mininga, tuna maseka wa shida. Bwana, kwa hiyo wale sisi game tumemaliza hapa. Kama tuliwatoa nani wale Rivers, na ndio wanaenda kuondoka hivyo hivyo. Mimi kwa naenda kuitafuta sare aina yoyote, mimi naondoka zangu finali.
na unaipata.
Mimi na timu walioko nje na walioko ndani, yani wao si ujumbe mweke nani mwache nani. Timu ya Yanga wao wenyewe hawezi kuipanga sasa hivi.
Nyinyi mdai posho nyinyi.
Posho wadai wao madunduka. Pana njaa pale. Pale pale shida za maisha. Pale Mo timu ikifungwa tu nimekula hasara. Timu ikishinda nachukua hela naweka mfukoni. Sasa pale wadai ahadi zao za kuingia makundi na za kuingia robo finali, wanadaiwa wale hela nyingi tu. Wale wachezaji wote wanacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo wawape hela zao, wanatoka wanavuja jasho. Wawape hela zao. Yanga hawezi kusikia hizo habari. Yanga kwa wanadai wasingecheza mpira, ule mpira mkubwa sana. Narudia kuambia tena, East African Central, kikosi bora cha ligi cha East African Central hicho hapo cha Yanga Afrika. Hamna timu imesajili kama Yanga Afrika. Hamna. Mtaje timu gani? Timu gani? Mtaje timu gani? East African Central. Mimi nimempiga yule kaka nani Kongo wa Mazembe.
Tipi Mazembe.
Timu ya Mazembe imefunga wale. Wale wana makombe 8. Bro, wale wamecheza klabu bingwa wa dunia finali na Inter Milan, uongo kweli?
Kweli.
Wale wamechukua kombe lile mara 5 la klabu bingwa, shirikisho wamechukua mara 3, wale makombe 8. Wale wamekula misumari mitatu, miguu ya bajaji safi. Nikaenda kwao nikawasokomeza mkuki huu. Hiki ni kikosi bora. East Africa ni Central. Hamna timu yoyote. Hii timu inakuja Madrid anatulia. Mimi nakwambia hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndo Yanga inakula miogo au sio hii?
Miogo ya chana nayo hata miogo hali mtu.
Miogo unaweza ukala kwa sababu si mwanaume, wani asili yake kula miogo.
Nane yale miogo. Sio tuli miogo. Hiyo timu ingekuwa na miogo ngao chovu hao. Hao wanakuwa chakula cha mpira. Chakula kipo chakula cha mpira. Sio uli chips nini?
Chakula gani?
Simba anakula chips wale. Anakula ugali. Huwezi kwa digestion tu, kuna chakula cha mpira. Unakula dakika 2 kimeisha tumboni, ufanye mazoezi kwa kufiti.
Hii ndo Yanga bora zaidi kwenye historia ya maisha yako.
Ni kweli. Hatua hii
Hii ndo Yanga ya karne 21 bora zaidi.
Yanga hii haijawahi kufika, yani kwa umri wangu mimi na miaka 50. Hapa 73 nimezaliwa mimi.
Sio kweli, mbona janki?
Janki una bado
Miaka 50 mzee, Yanga hajawahi kufika nusu finali. Yaani sio Yanga, nchi hii yote ya Tanzania hii tokea imeanzishwa ligi mpaka 65 bingwa kwa ni Cosmo. Sawa? Hakuna klabu yoyote ishacheza nusu finali, hamna.
kuna mmoja kacheza finali hiyo. 93 hapa Uhuru.
Wa nani? Finali ile Biola.
Simba na Stella Abidjan.
Sio shirikisho. Mashuhudi ya Biola. Hiyo ni mashuhudi ya Biola. Nimekuambia hivi, tokea hii inaitwa Tanganyika ya mkoloni ikawa Tanzania Nyerere mpaka leo hii Mama Samia Suluhu Hassan, timu ya kwanza kushiriki mashindano ya CAF na kufika hatua kubwa kama hii ni Yanga Afrika. Sisi ndo tutaanza, tutapotea nao watakuja. Lakini baadaye sio historia yetu inafutika. Lakini sisi ndo wauni wa kombe na ndo wauni wa mpira huu. Sisi tumewafunga Simba mara nyingi, tumechukua kombe mara nyingi, historia zote nzuri tunazo sisi. Sasa wewe unatakaje ndugu yangu? Tufanyeje? Tunakwenda tunachukua kombe hili. Kombe linakuja, tunachukua makombe haya. Tunachukua kombe la lile tayari, FA tayari. Yule Azam nampiga kama mbwa yule. Nampiga kama mbwa mwizi yule. Hata kwa mimi hamna mtu anagonga yule, kombe liko kweupe. Ah, Singida bwana babu vipi babu? Unaongelea Singida kitu gani babu? Yaani wewe timu ambayo ni bora East Africa na Central ukichanganya na Singida au Azam. Azam wazaliwa 2008. Kuna timu mle. Mimi ni Mkongo, mimi na mizizi migumu. Mizizi yangu imeenda mpaka baharini, imevuka mpaka Marekani, navuta maji ya Marekani wapi? Mimi muuni kitambo.
Muuni kitambo.
Kitambo mimi yani nje ndani najua. Kwa mimi nachukua kombe la ligi, nachukua kombe la FA, naleta kombe la shirikisho hapa kwa mara ya kwanza. Nimeshinda goli 2 hapa nyumbani leo na kwenda kumfunga Marumo kwake kule, namtafutia sare au namgonga goli moja. Fainali ya kwanza naanzia nje. Nashinda goli zangu 2 hapa, najua kutoa sare. Weka rekodi hiyo.
Naweka rekodi.
Fainali ya kwanza baki kombe la finali hizi na kwenda kucheza nje fainali ya kwanza, namfunga Marumo, namfunga wote atakayekutana naye huko. Goli 2 nikija hapa nazuia. Bila bila mishu. Kombe la kwangu.
Baka kasifiwa sana leo Mbuki. Anaitwa nani?
Yule babu awe Cannavaro, yani yule babu yule anikumbusha mtu mmoja, kakaangu mmoja anaitwa Godwin Aswile Mlimba Scania.
Anaitwa nani?
Godwin Aswile Mlimba Scania, huyu mtu chuma Mbeya kwake kifua ile namna hii.
Chuma ya Mbeya hiyo.
George anamjua huyo.
George Oppong Weah.
Rais wa Liberia hapa.
Mchezaji bora wa dunia mwaka 96.
Kila kija kwa pewa paja, mpira chukua hapa, mpira unaisha kama angalia usoni vipi. Wewe mzee kijana, wewe cha ligi gani kama hapa baba haiwezekani bwana. Mimi nacheza hapa hapa. Mimi nakutafuta timu Ulaya, kabla Ulaya kuenda. Hela ziko Yanga Afrika. Kwa hiyo babu yule baki yule hamna cha kuongelea. Sisi Yanga tuna macho kuona mbali. Sisi Yanga tuna macho kuona mbali. Yule ni beki ambaye hata wewe Sonali Dickson Job kashamisha hapa namba. Lakini hapa hawezi tena hapa. Hapo tushabkabidhi yeye acheze namba 2 kule. Lakini kwa hapa nyuma hapa macho dogo. Kamaliza, kashamwaminisha kocha, katuaminisha Watanzania wote. Ile ni bara, ile ni mbao ya mninga. Ile ni mbao ya mninga. Ile ni mbao ya mninga. Yaani wewe usipite Baka, ile ni mbao ya mninga. Mbao ya mninga. Bala haipakishwi na mdudu aina yoyote. Wewe kadao sio kadao, wewe weke hapo. Miaka 100.
Sio mpingo ule.
Mlima mpigo si baadaye nimekwambia mninga.
Hebu waulize jirani wa jirani zetu wapo au hawapo nchi?
Wale nilikwambia watoto wa mama Kambo.
Ma.
Watu sana wanasahau. Mpaka nakwambia wale ni watoto wa mama Kambo. Nimekwambia hivi kisha mama Kambo akiwa na mtoto wake na mtoto wako. Kwa mwanao unampa nyama ngapi? Yeye unampa kwa sababu kidogo unakuwa una uchungu naye. Lakini mwana wale watakuwepo, watatushangilia tu. Sababu sisi ndio kwanza kuwepo duniani, yeye akaja baadaye. Yaani yule ni Hawa. Ndio mimi Adamu.
Simba ni hawa.
Nimeweza kuzaliwa mimi Adamu ya Hawa. Kwa hiyo yeye kwa mkono wa kushoto, mimi kwa kulia.
Sasa unauliza swali gani hilo? Wewe hujui Adamu na Hawa nani alitangulia?
Wewe hujui? Hujui Adamu na Hawa alitangulia nani?
Wale ni hawa.
Wale ni Hawa.
Ubaba wako kushoto wale.
Huwezi kumtuma. Yaani huwezi, kwanza nishakwambia huwezi kumfunga kila siku. Unaona uwanja huu unajazwa na watu wa upande wa kushoto na kulia. Sasa wewe Simba mfunge Yanga tu, si Yanga nimfunge Simba tu, watakuja uwanjani hawa. Sio, hizi ni biashara kama hizo zinatengeneza hela. Kwa hiyo nampiga miaka 5 6 vile mwachama mmoja, mna balance mnatoka zenu. Kwa hiyo yule ni Hawa, yeye yule ni mnyonge tu kwangu, ni mnyonge kwenye nchi, lazima atakaa nyuma yangu mimi. Mimi natengeneza rekodi, yeye baadaye mimi nikishakufa yeye atatengeneza kwake. Au atavunja.
Oh, unasema na klabu bingwa robo finali.
Wapi?
Klabu bingwa robo finali wao.
Nani?
Wao.
Kila bingwa cha nini?
Robo finali.
Robo finali. Nimekuambia ni kombe la mashuhuda wa Biola.
Ah, hivi sasa hivi siku hizi
Ile kombe lilikuwa lina kombe la washindi ya
robo finali juzi. Juzi na Wydad hapa.
Robo finali ya nini?
Wao wanasema wanacheza makombe mashindano makubwa.
Yaani wale wamecheza robo 4. Kwa maana wana kilo hii. Sasa sina kuambia kweli. Wale wamecheza robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu, robo ya nne. Jamani, sio kilo moja hiyo.
Ndio hivyo hivyo.
Sio kilo moja.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa kumbe mimi nimecheza nusu na robo. Alafu nakwenda kilo. Nusu na robo. Nimecheza robo kana nusu. Nusu kwenda kilo. Ndio kombe naleta hapa.
Wao wanasema shirikisho, wanasema sisi tunacheza shirikisho.
Unaona?
Je, wao shirikisho hawajawahi kwenda?
Kwa hiyo ndugu, wale achana nao. Washasema hii kombe la luza, lakini walichoma moto kwa sababu ya uchawi.
Walichoma moto mwaka jana tu kutoka shirikisho. Walichoma moto uwanja.
Kwa ndugu yangu, sisi tunatengeneza rekodi. Kwa Yanga hii tegemea mazuri. Tegemea mazuri. Sasa hivi nilikuwa nasikia viongozi wanasema wanataka kuita Madrid au Barcelona tucheze mechi ya kirafiki hapa.
Tunachukua kombe.
Kwa sababu katika ukanda huu hapa huu hamna anayetusumbua sisi. Wanakuja Barcelona hapa mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki.
Tuangalie Barcelona uwezo gani.
Yanga Day.
Wao tuzidi si wapi? Wana uwezo kutufunga sisi hapa. Kwa hiyo tega sikio usikie. Yanga Day. Sio Yanga Day. Wiki ya mwananchi. Siku wanazo wanawake na Simba tu. Kwa hiyo sisi bana tuna wiki. Tunasafishaga mahospitalini, tunafagia na nini, wiki nzima tunafurahi. Hiyo siku bana biashara nao wanayo wenyewe huko, wanajua maana yake nini huko.
Bwana, nani anamgusa Komando?
Au mwanangu, jambo langu huyu.
Wakumbushe Komando anapatikanaje Komando? Niwakumbushe jina lako Komando.
Mimi naitwa Barton Steven Kibuga, ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa, kabila yangu Mwehe, nina roho ngumu kama chuma. Mimi nina roho ngumu kama chuma. Miaka 100, mbwa hawezi kula atakuuma blaza. Nyama yake ndio inaliwa.
Bwana asante.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sasa leo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.